Kwanza, yule mama alitutengea milioni 200 za Uviko. Milioni 200 za Uviko ambazo sisi kama kata Itezi tumejenga madarasa 4 pamoja na ofisi, tukaweka na madawati ndani, na kazi ile ikatimia na watoto wanasoma mle. Namshukuru sana mama yetu. Katika hilo hilo lazima nimshukuru mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Aliambatana na serikali kuu kuja kwenye shule ya sekondari Itezi, na tukateuliwa shule ya sekondari Itezi kuwa shule ya mfano kwenye mkoa wa Mbeya. Katika ujenzi wa madarasa hayo. Hii ndio shule pekee ambayo madarasa yale yaliisha ipasavyo kwanza. Lakini pili, hii shule tuliwachongea wenzetu. Yule mwalimu mkuu aliyekuwepo alisimamia ipasavyo, tukiwa tunamchunga hatua kwa hatua. Haikuibua senti zaidi zaidi, iliongezeka kuchangiwa. Kazi ilikamilika vizuri na yakaongezeka madarasa 8 ya kuweza kurekebisha yale ya zamani. Kwenye shule ile mkuu wa mkoa alitoa shilingi milioni 2. Mkuu wa wilaya alitoa milioni 1. Mama yetu dada yangu mimi alitoa milioni 2 na mifuko 200 ya simenti. Mimi diwani wenu, kwa sababu nalipwa kidogo, nilitoa mifuko 20 ya simenti. Sema ya mambo usijipimie pimie tu. Haya mambo usijipimie pimie. Kwa hiyo tukatekeleza jukumu hilo tukiwa na ushirikiano mkubwa kuanzia serikali kuu, serikali ya jimbo, serikali ya mkoa mpaka serikali ya kati. Tumesimamia hilo sana sana sana. Lakini nimshukuru mama yetu pia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shule yetu ya mafanikio ya msingi niliahidi kwamba itaenda kufunguliwa, itaenda kufunguliwa. Mwenyekiti amenidokeza hapa, ananidai. Ile shule sasa iko darasa la pili. Kwa mara ya kwanza serikali kuu ilitoa milioni 32. Namshukuru sana mama. Sana sana sana. Lakini namshukuru dada yangu Tulia Ackson kwa connection nzuri aliyoifanya mpaka hela zile zikaja. Lakini namshukuru meya kwa sababu nilivyopiga kelele kwenye halmashauri kuhusu shule ile wakati nachelewa kufunguliwa, akasema, Shitambala, nimeziona kelele zako, lilo nalo lisema nitakuja nione unachopigia kelele ni kitu gani. Wakati tunachelewa kufungua ile shule, nilitoa tishio la kuacha udiwani. Nikawaambia kuanzia sasa leo kama shule haifunguliwi, mimi sifai kuwa diwani wa Itezi wala sifai kuwa sehemu ya baraza hili. Na nilitoka nje ya kikao. Wakasema rudi, tunakupa hela za kwenda kujengea shule. Zilitoka milioni 20. Naishukuru halmashauri yetu sana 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 kwa kunisikiliza na kuwapenda watu wa Itezi. Tulipoanza kukarabati yale majengo ya madarasa kabla watoto hawajaanza, aliibuka tena dadangu. Tulikuwa tumekwama kwenye sehemu ya kutengeneza floor. Dada watu akatoa mifuko 50 ya simenti, akatoa nini wanaita mawe, mnaita kokoto, akajaza pale michanga, akajaza, akaondoka zake kwenda bungeni.
Hoye! Hamna kazi ngumu kama kujipongeza mwenyewe, inatia tabu kweli kweli. Kwa hiyo nikiwa naendelea na sekta hiyo ya elimu, tulipita shule ya Tambukareli, tulitembelea tukiwa na dada yangu Tulia Ackson. Tulivyotembelea aliangalia matatizo ya hapa na pale, baadaye akasema ataongea na watu huko, watakuja watembelee shule. Wiki mbili zimepita, walikuja watu kutoka bungeni huko Dodoma, wameitembelea shule, wamekagua, wameona nini cha kusaidia. Tunasubiri majibu na majibu lazima yatakuwa positive. Tujipongeze kwa makofi mengi sana. Lakini zipo shule zangu mbili hapa zingine za msingi, ipo Mwasote, ipo na Gombe. Zenyewe zaidi ya kipato kile cha kutoka serikalini, pesa ya serikalini, hawajapata nyongeza. Lakini hatuwezi kupata kila kitu kwa wakati mmoja. Lazima tushukuru tunachopata na tusubiri kile tunachongoja. Tunangoja mafanikio yanaendelea. Tuna maboma yamejengwa kwenye shule karibu zote. Ile ya mafanikio tayari milioni 20 zimeingia, kama sio jana ni kesho Jumatatu. Ili madarasa yale mawili ya kusomea darasa la pili yamaliziwe na yenyewe. Mwenyekiti, tumepunguzia kuchangisha wananchi. Serikali ya CCM inatenda
na inaendelea kutenda jamani,
na itaendelea kutenda. Kwa hiyo kimsingi katika sekta ya elimu tumepiga hatua. Nimepambana, yale mlionituma nimefanyia kazi sana sana.
Tumeona baba, tumeona. Tumeona baba hiyo tiki.
Tuje sekta ya afya. Tulikuwa na pagale pale linaitwa zahanati. Nimepambana vibaya sana. Tumejenga, tumemaliza, sasa linatumika na madaktari wameletwa. Huduma za mama na mtoto zinaendelea pale. Hatuendi tena Igawilo. Na tunataka tufanye zaidi. Tumeanza upanuzi na plani pale ili kiwe kituo cha afya. Eneo tunalo. Na niwaambie watu wa Itezi, tutakuwa na kituo cha afya kwa sababu eneo tumeshalipata na proposal imeshaandaliwa. Nilikuwa na madiwani wenzangu wakasema, wewe bwana una bahati sana, una eneo limebaki. Ile pale tunakodisha kodisha wanaima watu maharage na viazi nyuma ya Mwasote pale, sisi tunapandisha juu. Niwashukuruni sana wananchi, mnaniombea.